Na sasa mkoani Simiyu ambapo wadau wa zao la pamba mkoani Simiyu wamewaomba maafisa ugani kutoa elimu ya kilimo cha kisasa ili wakulima wachane na utegemezi kwenye kilimo cha mkataba kisicho na tija kwao. Maazimio hayo yamefikiwa na wadau wa pamba mbele ya mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka katika kikao cha kujadili changamoto za zao la pamba. Taarifa zaidi na Pasco Michael.
Ni mkutano baina ya wadau wa zao la pamba na mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka. Lengo ni kujadili zao hilo ambalo limekumbwa na changamoto kadhaa katika kuelekea msimu wa kilimo. Wengi wa wadau hawa wanapinga kilimo cha mkataba wakidai hakina tija kwa wakulima na kushauri maafisa ugani watoe elimu kwa wakulima juu ya kilimo cha kisasa.
Sawa. Lakini mkulima ambaye amelima hiyo heka kalima akachukua akalima kwa kisasa akafuata zile kanuni 10 za kilimo bora cha pamba, ninaamini atapata kuanzia kilo 600 na kuendelea. Ukiipiga hesabu nadhani atapata 700,000 na kitu. Kwa hiyo tunajikuta hapo kwamba tukifanya hivyo tutafanya nini? Lakini kama tutarudi kufanya contract farming na hatujaboresha chochote hapa, bado mkulima huyu atakuwa yuko pale pale.
Kama Watanzania, lakini tumewekeza kama wazao wa eneo hili. Lakini kama utakuwa umewekeza kimaslahi utakwama. Mimi na imani hili limekwenda vizuri kwamba iwe hiari watu wafanye, na kama utafanya mazuri na imani watu watakufuata tu, watakufuata wala huhitaji. Utajikuta umeweka kafani yako pale, hakuna atakayekufuata. Lakini tukilazimisha ndio mgogoro unaanzia hapo.
Mwaka jana kimefanywa kwa lazima mkoa wa Mwanza, mfano wilaya ya Magu, Kwimba, wamefeli.
Kuhusu swala la mbegu, wadau hao wakaiomba serikali itoe ruzuku kwa wakulima ili waweze kumudu gharama za pembejeo hiyo.
Jamani, tunataka tumwendeleze mkulima. Hebu mwaka huu mgawe dawa bure bila mkataba, bila nini, aje mtu kutoka hata Urusi huko anunue pamba kwa bei kubwa.
Mimi nadhani ni muda mzuri, kama ndivyo basi mkulima huyu tumpelekee mbegu bure, kwa sababu tayari alishakatwa. Moja ni kujenga mazingira ya kuhakikisha kwamba zao la pamba tunairudisha kwenye nafasi yake.
Namna gani inaweza kupungua zaidi? Lazima tukaribishe competition, makampuni yazalishe ili watu washindane.
Ili kubeba hiyo gharama ambayo itakuwa ni shoko kwa wakulima wetu, tufikirie zaidi, tujielekeze zaidi katika namna gani tutapunguza bei ya hizo mbegu.
Mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka akalizia maazimio yaliyofikiwa na wadau hao.
Na nachoamini ni kwamba yule ambaye atapata iliyoondolewa vinyoya na yule ambaye atapata yenye vinyoya, kila mmoja ataona performance, matokeo. Automatically watu wataenda watabadilika wenyewe. Tunapodili na watu ambao ni wa kawaida, tusiende sana kwenye masharti ambayo yataumiza. Lakini pale ambapo atapatikana mkulima ambaye atapata mbegu ambayo sisi tuamini kwamba ni bora, imeondolewa vinyoya, alime vizuri ili matokeo yake yasaidie yule ambaye ana manyoya atamani mwaka unaofuata.
Bodi ya pamba inatarajia kusambaza kilo milioni 8 za mbegu kwa mkoa wa Simiyu aina ya manyoya na vipara. Kutoka Simiyu, Pasco Michael wa TBC.